Huyu ni Profesa Ibrahim Lipumba, mchumi wa kimataifa na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, ambaye unaweza kusema ni mgombea mkongwe zaidi ambaye amekiwakilisha chama chake kama mgombea urais kwa upande wa Tanzania bara katika uchaguzi wa mwaka 1995, kisha mwaka 2000, 2005, 2010 na mwaka 2020, akiambulia ushindi wa pili katika chaguzi mbili na ushindi wa tatu katika uchaguzi mbili kati ya hizo. Ni mrithi wa wenyeviti wawili waliopita kabla yake katika chama cha CUF ambao ni James Mapalala na Musobi Mageni Musobi. Kwa muda sasa, Profesa Ibrahim Lipumba amekuwa akijitosa katika kinyang'anyiro cha nafasi ya uchaguzi.
Tumefunga pazia la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea nafasi hizo siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu, yani juzi. Na mpaka tunafunga pazia hilo, kuna Watanzania wanachama wa chama cha wananchi CUF jumla ya 4 wamejitokeza kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Profesa Lipumba amejitokeza mara nyingi kugombea nafasi hii. Msisitizo aliotoa sasa hivi kutokana na makubaliano ya mwaka 2020, asijitokeze mwanachama yoyote kumchukulia fomu, kwa sababu sasa anataka kupumzika na anataka yale aliyokuwa akianadi yeye kama mgombea kwa zaidi ya miaka 20 sasa ayatumie kumnadi atakayekuwa mgombea wa chama cha wananchi CUF.
Wakati msemaji wa chama hicho akieleza kuhusu kufungwa kwa mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu kukamilika bila ya jina la Profesa Lipumba, nimezungumza na profesa mwenyewe.
Mimi nimewapa fursa watu wachukue fomu. Tunasubiri mpaka dakika za mwisho kabisa tuone hali yetu na kwendaje. Najua watu wamejitokeza, watu wazuri waweze kuchukua fomu na kupeperusha bendera ya CUF katika kipindi hiki cha mwaka 2025.
Kwa kauli hiyo ni kwamba hautagombea sasa?
Mimi siwezi kukupa kauli, mwenye kauli ya mwisho ya nani anagombea ni mkutano mkuu wa chama. Hali ya kisiasa ni tata. Hali ya kisiasa ni tata kwa sababu zile mambo ambayo tulikuwa tukitegemea kwamba ingeweza kufanyika, zile haki za kisiasa ziwepo na chaguzi ziweze kwenda katika hali ya uhuru na haki, bado hilo hatujaweza kuwa tumehakikishiwa. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa TCD na wakati huu kama mjumbe wa kamati za TCD tumefanya majadiliano, tukaomba fursa ya kuweza kukutana na rais tuweze kuyaeleza masuala ambayo yalikuwepo, masuala ambayo ya kuweza kushughulikiwa kikatiba na kisheria. Muda umekwenda, lakini kuna masuala ya kushughulikiwa kiutawala.
Profesa Ibrahim Lipumba anaendelea kusalia katika uongozi wa chama kwa kuweka historia ya kuwa mwenyekiti wa chama cha siasa kwa miaka 30 nchini. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.